Umempimaje hiyo akili, hiyo ya akili ya Chama?
Oscar, mbona umeanza kutumia nguvu sana?
Namna ambavyo anaweza kufanya maamuzi uwanjani.
Aha.
Yeah.
Mpira ni mchezo wa space na time.
Sawa.
Nafasi ameiacha mtu, muda gani unatakiwa kufanya maamuzi. Chama ana akili hiyo kuliko mchezaji mwingine yoyote.
Wa wapi sasa?
Yoyote anayecheza ligi yetu kwa sasa.
Kuliko Pacome. Kuliko Pacome.
Pacome anacheza ligi yetu kuliko Pacome na wenzie, kuliko Pacome na wenzie. Chama, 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 Chama,
Haya, twende kwenye magoli, twende kwenye magoli.
We Adela vipi?
Chama, Chama ni
Ah, ah,
We tulia.
Chama. Ngoja nikwambie. Wewe unaona kuna viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kitaifa. Kuna muda akikuita, yani unasimama, unafanya
Heshima.
Inapaswa kuwa hivi. Kwa kizazi hiki tulicho nacho, ukimtaja Clatous Chota Chama, usiishie hapo hapo, unasimama kidogo.
Asante.
Kwa kipi?
Tukashasema
Huyo ndio Clatous
kwa akili ya mpira.
Akili inakimbia hivi.
Chota kwenye kizazi hiki. Kwenye kizazi hiki.
Eh.
Hiki kizazi hiki. Miaka 10 hii Tanzania. Hautaki kumtaja tu Chama. Simama, sujudu kidogo. Baada ya kutaja jina lake.
Yaani watu wamsujudie Chama. Huyu ana akili kweli huyu? Adela, Chama anayemtaja, huyo Chama anayemtaja, tangu Simba imeanza kucheza kimataifa. Msimu huu ambao sasa tunaenda sasa tumeshaingia kwenye makundi.
Hapa kwenye makundi yani.
Tumetoka kwenye makundi?
Ndio si tuko kwenye makundi sasa hivi.
Ndio tunaenda sasa, tunaenda calm down.
Tukitoka basi tunaenda 16 bora huko. Au robo finali.
Usianze kujikimbiza mbio mbio.
Haya twende.
Hajafunga goli hata hili.
Sawa. Kule kwenye raundi za kwanza si alifunga?
Huyo huyo mwenye akili ya mpira.
No.
Kule kwenye group stage.
Huyo ambaye aliyosema ana akili ya mpira, ana spidi kuliko mchezaji yoyote.
Ana akili ya mpira. Anatakiwa asujudiwe.
Yaani asujudie, tumsujudie mtu ambaye hajawahi kufunga tangu Simba imeanza hapa kwenye mwaka huu kimataifa.
Kwenye group stage kule nyuma si alifunga kule kwenye
Asa tunazungumzia group stage, tunakwambia.
Kwani okay, Simba ingefikaje huko?
Calm down basi. Calm down.
Kule Power Dynamos ungewatoa wewe.
Huyo Pacome unamjua?
Zizwa.
Kashatupia tatu. Huyo ndo mtu mwenye spidi, mwenye akili, anayejua wapi. Nakumbuka Adela, Pacome anacheza namba 11. Adela, yani kuna kikosi cha Yanga kikitajwa kivyovyote vile, hata kama ukitaka mimi mtoto wangu yule Platinum nimuweke bondi na muweka.
Bondi mtoto.
Yes. Ukiniwekea kipa Didier Diarra, kipa akiwa Diarra. Namba 2 ukampa mtu anaitwa Yao Kouassi, Yao Yao. Au sio bwana? Namba 3 ukaniwekea Lomalisa. Umeelewa vizuri? Ukaniwekea Lomalisa namba 3. Namba 4 nitupie Baka. Niwekee Baka pale afande Koplo. Usio bwana V2. Umeelewa vizuri? V2 ndio Koplo. Ukiniwekea namba 4 hapo, namba 5 niwekee hata Job. Umeelewa vizuri? Namba 6 niwekee nani yule Aucho. Sio kama unanielewa vizuri. 7 niwekee Max Nzengeli. Mtambo huo. Au sio bwana? 8 niwekee Muda Mdasiri.
Mudathiri haya.
Mudathir haya. Umeona mambo anayoyafanya sasa hivi.
I know.
Tumemsema sana kuhusiana na back pass, alikuwa kila akipewa mpira anageuka nyuma. Na Mudathir endelea hivyo hivyo. Hivyo hivyo geukia mbele funga magoli.
Tampa Platinum.
Namba 8 hiyo. Sawa? Namba 9 tunawekea Msonda. Umeelewa? 10. Tunamwekea fundi mpira sasa Aziz Ki. 11 anakaa mwenyewe, baba mwenye blichi zake duniani. Hicho kikosi mtu weka hela, weka familia yako, weka watoto walundike humo. Umeelewa vizuri? Hicho ndio kikosi changu mimi cha Young Africa.